Sasa hivi bwana, tumeona industry imekuwa kubwa sana kuanzia kwenye comedian, watu sasa hivi tunapata hela nyingi sana.
Yeah.
Tunaona media nazo zina maokoto yamekuwa mengi sana.
Maokoto.
Lakini kwenye upande wa mziki umekuwa tofauti kidogo, Uncle Zumo na Madam pamoja na Mkali.
Mm. Mm. Yeah.
Watu wamekuwa wakitupiana sana maneno kwenye upataji wa riziki.
Mm.
H Baba anamtupia sana maneno Harmonize, anamdai.
Mm.
Kumekuwa na hizi kasumba sana. Wewe unahisi shida kubwa hapa ni
Ah, ngoja nikwambie, shida kubwa ni kwamba sisi tunataka tatu kabla ya kupitia moja na mbili. Kwa sababu gani? Kitu chochote bila ya uongozi na kuheshimu uongozi huwezi ukaenda. Kwa mfano kunaona sisi hapa Jua Kali ni watoto wa Lamata. Si Jua Kali nzima, kuna wengine na mameneja wao, lakini sisi kama unavyoona mimi na Sofia pamoja na wengine ni meneja wetu ni Lamata.
Na mimi.
Umeelewa eh?
Yeah.
Na ndugu yangu mkali wenu hapa, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo Lamata kwanza anakufundisha kazi yenyewe ya kuigiza, uigize kwa namna gani? Umetoka na maigizo yako, si umeelewa? Anakufundisha jinsi gani msanii unataka kujiheshimu wewe na kuiheshimu kazi. Kwanza unajiheshimu mwenyewe, alafu unakuja kuheshimu kazi, alafu unaheshimu wale waliokuongoza. Lakini chengine anasisitiza sana subira. Yaani unaweza, yani mimi Zumu naweza kukifanya kitu kama anachokifanya Lamata, lakini kuna wakati wake. Mambo yetu ya madrasa kuna ile kwamba hata ukimaliza msaafu ukawa kama ustadhi, unatakiwa utawadhe ndio upewe madrasa yako.
Naam. Kabisa.
Lakini ukienda kule tu bila kufundisha, bila kutawadhwa na ustadhi, ndio utajikuta umemtia mimba binti wa watu, ustadhi huyo, si ustadhi kafanya hivi, si kakimbia madrasa, umeelewa?
Lazima.
Kwa hiyo msanii akishaona mimi kitu fulani sina nakiweza kile, mbona si anafanya hivi tu na hivi tu na kitu kinakuwa, basi anatoka katika kazi yake ya usanii, anataka ajiongoze mwenyewe, basi vitu vyote yawe yeye, dereva yeye, konda yeye, si umeelewa? Ndio tunajikuta kufeli, tunalaumiana kwamba si tumelogana na nini, lakini hakuna, ni wewe mwenyewe tu, utulivu wako na kichwa chako ndicho kitu kinachofika mbali.
Na
Okay, Mkali, unahisi kuna watu wanavyokuwa wanakutana mara ya kwanza, unakuwa hakuna utaratibu mzuri wa makubaliano kwenye ufanyaji wa kazi, kwa sababu tunafahamu H Baba alikuwa yuko karibu sana na Harmonize na mpaka wamefanya ngoma ambayo sasa hivi ndio inaleta shida watu kudaiana.
Naam,
Unahisi awali hakukuwa na makubaliano mazuri?
Amna, mi nikwambia tu ukweli ambao haufichiki kabisa. H Baba ni lopolopo. H Baba mimi namjua vizuri, nakaa naye. H Baba mimi namjua kabla sija mkali wenu. H Baba nyingi lopolopo, nakwambia kweli, na anajijua kwa lopolopo. Na H Baba usimpe siri yako bro, unadhalilika. Na H Baba kwanza inabidi ashukuru hapo. H Baba alikuwa ameshapotea. Bichana mnaanza kumjua miaka hiyo, anakata viuno.
mimi niondoke au bado kuniacha?
Angosema usichangie mada katu, unajua. Lakini mimi nakwambia kabisa H Baba lopolopo. Lakini pia Harmonize ni kijana kama ilivyokuwa vijana wengine. Unajua bwana, katoka familia ya kimaskini, kama tulivyotoka sisi tu, bado anajitafuta, bado anapambana. Changamoto ni nyingi. Unajua tunajua historia ya Harmonize ilivyotoka. Mimi naamini Harmonize mwenyewe anashukuru moyoni, bila Diamond asingekuwa pale. Huo ni ukweli, kwa sababu mtu hataka kufanya fadhila hata moja. Yaani hawezi kusahau, hata iwe vipi hawezi kusahau. I'm sure Harmonize hawezi kusahau kumbuka fadhila za Diamond Platnumz. Lakini sasa H Baba anaita uchawa katika maisha. Uchawa kwa nini? Kwa sababu alikuwa kwa Harmonize, katoka kwa Harmonize kwa Diamond. Kwa hiyo anahisi akikaa na Diamond, kwa sababu kama Diamond akimzungumzia negative Harmonize ndo na kwa ulaji. Mtu mwingine yuko hivi, mtu mwingine anajua kwa sababu mimi hata mwanamke. Kwa sababu nina mahusiano na huyu Neema, umeona bwana? Yaani yes, ya kimapenzi kabisa.
Una mahusiano naye?
Hapana, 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 hapana. No, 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 no.
Unajua Mkali unatafuta kesi na mke wako unajua.
Umeona bwana? Kwa hiyo unakuta mfano labda mimi nina mahusiano na huyu. Leo hii usiondoke bibi yangu, si mfano.
Basi ngoja kwanza mseme, mtakuja kukiata atakata kipande hicho tu na mahusiano na huyu. Hata ile nono ya Sofi itakuwa haipo tena. Babanyi Sofi umeachika.
Wameedit. Umeona? Unakuta sasa hata msichana uko na yeye anaanza kumpondea tena boyfriend wake alikuwa naye, boyfriend gani? Kwanza kupoa nipi hela, alikupitia nuka mdomo. Unaona huyu mwanamke sie. Kwa hiyo unaishi naye lakini kwa nini? Kwa akili. Kwa hiyo kinachotokea kwa H Baba. H Baba mwangalie Baba Levo. Baba mimi namkubali. Baba Levo muda mwingine anasimama katika bwana, mkubali bwana Harmonize. Hata ngoma zake anacheza mazi Tija Konde. Anafanya uchawa lakini katika ukweli anasimama katika ukweli. Kwa sababu gani? Ndio inavyotakiwa. Haiwezekani leo mimi brother zangu Uncle Zoom hadi vitu tunafanya. Leo nimezingua na huyu, nianze kumzungumza negative hata vitu ambavyo vipo. Sasa utakuwa una akili timamu. Lazima kama gentleman usimame katika ukweli. Bwana, sisi tunachekesha lakini bwana mtu fulani anajua kuchekesha. Bwana mimi nachekesha lakini bwana Uncle Zoom kaanza kujihusia yeye, mtoto wake, familia yake. Ni kitu ambacho sio kila mtu anaweza kukifanya. Kwa lazima mtu kwenye sifa yake umpe sifa yake, kwenye udhaifu wake unampa udhaifu wake. Sio sababu mtu analopoka tu hivi hawezi kuongeza, hawezi kwa Zari, hawezi kwa Zuchu.
Oh, kweli naondoka.
La kumalizia labda, uko na my brother hapa, wote mnafanya kazi ya tasnia moja, mnachekesha, mnaigiza. Mkali anakuangalia vibaya sana kwa kukutamani.
Check lips, check lips mtoto. Hapo hajanyoa. Wewe ogopa sana mwanamke anyoa palafu anapendeza bro. Wachache sana duniani.
Wachache sana.
Chache sana.
Muulize.
Unamkumbuka Nakaya? Nakaya Sumari.
Simkumbuki, namkumbuka Neema mtoto. Mtoto Neema, mtoto lipo.
Hebu tumalize interview please.
Cheki hapo tabasamu vizuri.
Okay, la kumalizia labda una kitu gani labda cha kuzungumzia kazi zenu mnazofanya na plani nzima?
Watu support tu wananchi. Jamani, watu support. Naomba tuishie hapo, watu support.
Timu ya Yanga imeweza kuwafurahisha sana watu na tumeona wewe ni Yanga kumbe.
Mimi ni Yanga by the way.
Wewe kumbe kama mkali. Okay, Yanga wametuonyesha na wameheshimisha sana kama sikosea Anko Zumo. Kwa timu ya Yanga kufanya kitu kikubwa kama kile kwa wadau kama nyinyi, maana mko kwenye tasnia na mna majina makubwa sana.
Yeah.
Kwa tuanze na Anko Zumo.
Yeah.
Yanga imetuheshimisha kiasi gani?
Yanga imetuheshimisha kiasi kikubwa ambacho kama kiasi ambacho kinachoonekana.
Taifa.
Taifa zima limepata heshima, nchi yetu imejulikana kwa upana kwa sababu ya klabu ya Yanga, wananchi, au sio? Niwapongeze sana, lakini mpongeze rais wetu Mama Samia, yeye ndiye chanzo cha haya mambo, kwa sababu katika uongozi wake ameweka hamasa ambayo kiukweli hata ukikosa kombe kama wenzetu, jirani zetu wamekosa kombe, lakini vihela hela wanavyo, unaona. Kwa hiyo kidogo kifutia machozi wanacho, na yote imesababishwa na mama. Kwa hiyo nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais. Yeah.
Okay, mkali.
Kaka kashamaliza. Sasa nikupongeza wewe umetoa hata shilingi 10. Mimi nampongeza Mama Samia, amehamasisha watu, lakini pia hata mama akapost katika kurasa yake akapongeza. Unajizungumza, unajua tuna ushabiki tu wa Simba na Yanga, lakini timu moja ikifanya makubwa ikiwakilisha taifa basi lazima sisi tuwe timu moja. Yanga ni wananchi, ni taifa, anawakilisha. Na by the way, Uncle Zumo nimemwambia tunaenda finali, tunachukua kombe finali, tunarudi hapa tunaheshimisha. Na siku hiyo itakuwa siku ya off, itakuwa Yanga Day, itakuwa katika historia. Kwa hiyo nashukuru wachezaji wetu wamefanya vizuri, na sisi pia mashabiki, pia mama kama alivyosema Uncle Zumo amehamasisha. Sema alhamdulillah, sisi ni ushindi tu kwetu Yanga.
Unajua katika bendera ya Tanzania rangi ya kijani ipo, unaona
Yeah.
Hawezi kukuta nyekundu.
rangi ya njano ipo, kijani inaashiria nini?
Njano ipo, kuna nyeusi, mimea hii, njano inaashiria madini.
Na njano mambo yetu ya madini, au sio?
Mali ya madini, mali ya sima, mambo yetu, mali ya hela.
Kwa hiyo vyote vipo katika jezi ya Yanga. Kwa hiyo ile ni wananchi kwenda mbele.
Piru. Yes.
Yeah.
Okay.